Huku Soweto mwana CCM hata mmoja hayupo. Hakuna mwana CCM hata mmoja huku Soweto. Wote ni walalahoi kama tulivyo wana Chadema. Kwa hiyo njooneni tuungane, mnisikilize, tuzungumze, tusigombanie vitu wakati tunajenga nyumba moja. Njooneni tuzungumze kwa pamoja, kwa sababu kinaambia eti kuna wana CCM huku, mimi nitakushangaa sana.
Wakati ni uongo,
Wana CCM kwenye mji wa Tunduma ni wachache sana, wako karibuni watu 10 wako pale kwenye ofisi za wilaya za CCM pale, wamekaa maduka yamezunguka pale.
yaani wadogo hawapo hapa.
Wao kazi yao wanakunywa pombe kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanapiga bia pale, na ukiangalia wanakuna kuna tuvitambi twao pale, wanakula fedha pale.
Hiyo hiyo baba,
Alafu wewe uko makambini, huna barabara, huna maji, uko makambini huku eti unasema kwamba na wewe ni mwana CCM. Njoo tukae pamoja tuzungumze, ili tudai maji kwa nguvu zetu, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunapata barabara, tutatengeneza barabara, kwa sababu barabara hizi mnazoziona, maji mtakayoyapata kwenye mji wa Tunduma yatastawi zaidi mkituchagua sisi watu wa upinzani, kwa sababu tunapigania na kujipendekeza kwa wananchi.
kweli. Haki yetu baba.
Kwa hiyo njooneni mshirikiane na sisi, msikae mbali ndugu zangu. Ndugu zangu wana wa Makambini, nimekuja kuzungumza mambo kadhaa hapa. Jambo la kwanza, nimekuja kuzungumza kwa nini Rais Magufuli hafai kuonekana Ikulu kuanzia tarehe 28 mwezi wa 10. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nimekuja kuambia mambo niliyoyafanya miaka 5 mlioniamini kuwa mbunge wenu. Lakini jambo la tatu nitazungumza ninakwenda kufanya nini baada ya kunichagua kuwa mbunge. Ndugu zangu wana wa Makambini, tunajua tuko kwenye kipindi cha uchaguzi. Leo hii Magufuli anapiga magoti kuwaomba Watanzania wamchague tena eti amalizie miaka 5. Na jana nilikuwa nasoma taarifa zake kwenye Millard Ayo. Anasema, ndugu zangu wa Tanzania, nashangaa sana, ndani ya miaka 5 vijana wengi wamekosa kazi. Vijana wengi wamedharauliwa sana katika nchi hii kwa sababu wamekosa ajira. Anasema vijana wengi wamekosa ajira na wamedharauliwa sana.
Ni rais mwenyewe.
Anataka kuhakikishia vijana kwamba akishinda miaka 5 ijayo, hii kazi ya kuajiri vijana haitamshinda. Sasa mimi nikajiuliza pale. Nikasema huyu mzee amekula pilipili gani? Au amekula maharage gani? Si ndio jamani? Kwa sababu kama yeye alikuwa rais miaka 5, alafu anashangaa eti vijana walidharauliwa sana, hawakupata ajira. Aliyetakiwa kuwapa ajira ni nani? Sio yeye. Sasa mzee kachanganyikiwa, Lissu amemkalia kooni. Sawa jamani?
Kweli.
Mzee apumui, kila kiangalia huku hakuna hoja, anafanyaje?
Kweli.
Inabidi ajitumbukize hivyo, si ndio?
Kweli.
Sasa akijitumbukiza, teknolojia nazo zipo, watu wanarekodi, wanarusha. Mzee mwenyewe akiangalia jioni anaona nimeongea mimi hapa, anasema ni wewe mzee. Kweli nimekwisha.
Kweli.
Si ndio jamani?
Kweli.
Sasa sisi tunataka tuseme, si ndio jamani? Sisi leo tumemleta Tundu Antipas Mughwai Lissu, si ndio jamani? Kwanza huyu ndugu yetu Tundu Antipas Mughwai Lissu kwanza amepigwa risasi nyingi sana. Yaani zile risasi ningekuwa nimepigwa ni mimi au mtu mwingine, angekuwa ashakufa, hata angekufa siku ile pale pale, hata hospitali asingefika, si ndio jamani?
Kweli. Kweli.
Lakini Tundu Antipas Lissu amepigwa risasi. Mimi tunaachana kama pale shuleni na hapa. Nimefika nyumbani kwangu nasikia risasi inapigwa nyuma. Naangalia wanaambia MWAKAJOKA wamempiga risasi Lissu. Tunakimbia nyumbani kwenda kumchukua, tunakuta mtu yule damu tupu, tunampeleka hospitali. Kwa kweli imani, kwa kweli moyo, unajua moyo kama mmembeba shujaa, moyo unakuwa na nguvu sana. Tukajipa moyo, tukakaa, lakini tunashukuru sana madaktari wa Dodoma. Walituambia jamani, tunaomba muhakikishe hakuna mtu yote anayeingia zaidi ya sisi ambao tuko ndani, kwa sababu mkifanya utani hapa watammalizia huyo.
Kweli. Kweli.
Na sisi tukakaa pale tukawa wakali kupita kiasi. Yaani tukasema mtu yeyote akicheza na hapa tutaruhusu, tutaamua kwa kuwasha hapa nchi nzima itawaka. Kwa hiyo hatuna utani. Kwa hiyo kabaki ni madaktari. Ukija wewe ni mtu wa usalama au daktari, tunakusearch, tunakuangalia wewe ni nani, tunamuita daktari, anakuja kudhibitisha kama kweli ni daktari, unaingia. Kama wewe sio daktari, hata kama ukiwa askari, tunaambia kaa pembeni. Mpaka tunampakia kwenda Nairobi.
Mungu awabariki sana.
Imeletwa ndege ya serikali pale na ambulance ya bunge imekuja pale, tukaambia hakuna.
Asante sana.
Bahati nzuri mtu mmoja wa CCM akasema msikubali kumpakia kwenye ambulance hiyo, kata yenu, na akaniita mwenyewe MWAKAJOKA, msikubali.
Kweli.
Nikafika pale nikamwambia bwana dereva wa ambulance, hatutapakia hapa, kuna gari inakuja, tutampakia.
Kweli. Asante sana.
Sasa baba amemrudisha, si ndio jamani?
Kweli.
Baba amemrudisha. Baada ya kumrudisha hapa sasa.